Watu tuambie siri ya kikuku, kwa sababu wanasema kikuku, mwanamke akivaa kikuku zina maana tatu.
Kuna vitu vingi ambavyo akina dada huwa wanavaa mwilini kuongeza urembo na vile vile madoido mwilini. Kwa hiyo vitu hivi ni kama vikuku na shanga na vile vile irini, vitu tofauti tofauti. Sasa kuna jamaa huyu ambaye anajulikana kama Mwijaku, ambapo kwenye video hii anajaribu kuoji sababu ambazo huwa zinapelekea akina dada kuvaa vikuku. Anamuuliza mwanadada huyu inakuwaje, lakini kwa mantiki hii ukiangalia vizuri unapata kama mwanadada huyu haelewi sababu ambazo huwa zinapelekea akina dada kuvaa vikuku, na hata yeye kwenye video hii amevalia vikuku. Kwa hiyo nimeweka video hii ndio angalau nipate kujua kile ambacho Mwijaku alikuwa anasema na maana ama sababu ambazo huwa zinapelekea akina dada kuvaa vikuku. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.
Watu tuambie siri ya kikuku, kwa sababu wanasema kikuku, mwanamke akivaa kikuku zina maana tatu. Wewe unajua maana gani ya kuvaa kikuku?
Mimi najua ni urembo.
Kuvaa kikuku ni urembo?
Yes.
Maana nyingine unajua lakini?
Ah, sijui.
Lakini ushasikia watu wasema mwanamke leo akivaa kikuku sijui tundu la saba anatoa, ushasikia?
Kiukweli mimi sijui.
Lakini je, unaamini kuwa kuvaa kikuku kina maana fulani?
Hapana, kikuku ni urembo tu kama urembo mwingine.
Kwa hiyo haihusiani na tundu la saba?
Ya, hapana.
Kabisa.
Kabisa. Kwa sababu hata zamani wa mama zetu, mabibi walikuwa wanavaa hizi, ni urembo, ni culture ya Afrika. Na mimi ni Muafrika.
Kabisa. Kwa hiyo umevaa kama urembo, upumzike, enjoy.
Yes, yes. Ndio maana nimevaa shanga, sijavaa gold.
Hizi ni shanga kabisa. Maana yake ni culture kabisa.
Yeah.
Nyie mnaoamini sijui kikuku kina maana fulani, punguzeni mdomo. Na sisi.